Tulikuwa na kikao cha kamati kuu leo tarehe 28 Oktoba kwa ajili ya kujadiliana kuhusu taarifa ya ukuaji wa pato la taifa kama ilivyotolewa na mamlaka za serikali, Benki Kuu ya Tanzania na Ofisi ya Taifa ya Takwimu, na kujaribu kuona ni namna gani ambavyo taarifa ambazo zinatolewa na serikali zinaendana na hali halisi. Na utafiti ambao tumeufanya umeonyesha kwamba pato la taifa kama lilivyoripotiwa na Benki Kuu na Ofisi ya Taifa ya Takwimu lina data au takwimu ambazo haziendani na ukweli halisi wa nadharia za uchumi. Tumeangalia taarifa ambazo Benki Kuu wamezitoa toka mwaka 2013 mwezi June, Mei na April, kwa maana ya robo ya pili ya kila mwaka mpaka mwaka 2017. Na tulivyoweka taarifa zile kwenye kanuni za nadharia za uchumi kati ya mwaka 2013 mpaka mwaka 2016, taarifa zilikuwa zinaendana, hapakuwa na shida. Lakini tulivyoweka taarifa mwaka 2017 ambayo ilitolewa na serikali hivi majuzi, tumeona kwamba kuna discrepancy kubwa sana ambayo tafsiri yake ni kwamba kasi ya ukuaji wa pato la taifa kwenye robo ya pili ya mwaka 2017 ilikuwa ni ndogo ukilinganisha na taarifa ambayo serikali ilitoa. Serikali ilitoa kwamba ukuaji wa pato la taifa ulikuwa asilimia 5.7, lakini ukokotoaji wa kanuni za uchumi tuliofanya unaonyesha kwamba ukuaji wa pato la taifa kiuhakika ulisinyaa, kwa maana kwa Kiingereza wanasema ulicontract, na hivyo kusababisha Watanzania wengi zaidi kuingia katika dimbwi la umaskini. Na utafiti wetu umeonyesha kwamba, uchambuzi wetu unaonyesha kwamba uamuzi wa serikali kutekeleza sera zinazoondoa fedha kwenye mzunguko ndio ambao umepelekea pato la taifa kuanguka. Na kama mnafahamu, wananchi wamekuwa wakilalamika kuwa vyuma vimekaza, hali ni mbaya, mzunguko wa fedha ni mdogo, na hiyo imedhihirishwa rasmi leo na uchambuzi ambao tumeufanya kuhusiana na takwimu za hali ya uchumi ambazo zinatolewa na Benki Kuu na Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Kwa hiyo tumetoa mapendekezo matatu, ambapo la kwanza ni TRA kuangalia upya wanapotafsiri, wanapotoa taarifa zao za mapato, pia waweze kutuambia vitengo mbalimbali au idara mbalimbali zimezalisha mapato kiasi gani. Kwa mfano idara ya forodha, idara ya walipa kodi wakubwa na idara ya walipa kodi wa ndani. Kwa sababu tumegundua pia kwamba mapato yanayotangazwa kupatikana hayaendani hasa kwenye upande wa forodha na uingizaji wa mizigo ambao unaingia hivi sasa, ambayo inaonekana kwamba uingizaji umeshuka kwa takriban asilimia 7. Lakini pia tumependekeza kwamba mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali afanye ukaguzi wa mapato ya mwezi Julai na mwezi Juni, kwa sababu tumeona kwamba kuna maeneo ambayo kuna matatizo. Actually Julai na August tumeona kwamba kuna maeneo ambayo yana matatizo ambayo tungehitaji kupata uthibitisho kutoka kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Lakini pili, tumependekeza kwamba Jumuiya ya Afrika Mashariki na African Development Bank, Benki ya Maendeleo ya Afrika, wafanye uchunguzi maalum kwenye takwimu zetu ili kuweza kuhakikisha kwamba tunatengeneza credibility ya takwimu ambazo Tanzania inazitoa. Na mwisho kabisa tumeishauri serikali kwamba ihakikishe kwamba miradi mikubwa ya maendeleo ambayo inatekelezwa nchini itumie rasilimali za ndani, kwa sababu kwa kutumia malighafi kutoka nje, maana yake ni kwamba fedha ya kodi ambayo Watanzania wanalipa inapelekwa nje kwa ajili ya kununua malighafi. Kwa mfano mradi wa reli utatumia sehemu kubwa malighafi kutoka nje kama chuma na kadhalika. Mradi wa ndege kwa vyovyote vile fedha zote zinapelekwa nje, na mradi wa Stiegler's Gorge kwa ajili ya uzalishaji wa umeme nao pia unaweza kuwa na hatari ya kutumia Fedha nyingi kutoka rasilimali malighafi nyingi kutoka nje. Kwa hiyo mapendekezo yetu ni kwamba iwapo malighafi zitatumika za ndani, hata kama tunatumia fedha za ndani zitabakia ndani na kuweza kuchochea uchumi zaidi. Lakini kama tunatumia malighafi za nje, basi ni vizuri basi tupate fedha kutoka nje kwa ajili ya uendeshaji wa hiyo miradi, ili fedha ziingie ndani ya uchumi na uchumi uweze kuchangamka. Kwa sababu tulichokiona kwa ujumla ni kuwa kitendo cha mabenki kwa mfano kutoa mikopo, kwa sababu utoaji wa mikopo kwenye mabenki binafsi umeporomoka sana kutoka ukuaji wa asilimia 26 mpaka ukuaji wa asilimia 1 tu. Na katika mazingira kama hayo utengenezaji wa fedha kwenye mzunguko unakuwa ni mdogo sana. Kwa mapendekezo yetu ni kwamba pia kuangalia uwezekano wa serikali kuweza kurelax sera zake ili fedha iweze kuingia kwenye mzunguko, wananchi wasipate shida ambayo wanaipata hivi sasa.